Hii kazi ya biashara nimeifanya karibu ya miaka 27, lakini changamoto ambayo yenye tuko nayo hapa soko ya Nalondo, hatuna choo, lakini huwa tunafanya tu, lakini hakuna choo. Lakini changamoto yenye tunapitia, hali ya biashara sasa hivi imerudi chini kwa sababu ya wanafunzi wa form 1 mwaka huu hawajaingia shuleni. Sasa hiyo ndio changamoto yenye tuko nayo. Kalao sasa kama wangekuwa wanaenda shule ya form 1 huwa inatusaidia pia sisi watoto tunawapeleka shuleni, lakini tunaona biashara siku hizi kalao sio mbaya sana, inatupeleka tu mzuri. Huwa tunauza mattress hii ya shule, mablangeti, suka, hata saa zingine hizi mabesheni na ndoo huwa tunaziuza sana. Sasa zenye tuko tunauza ni masufuria za wale wenye wanaenda college wananunua zile ndogo ndogo, sufuria tuna masahani sasa ndio tunauza sana. Mambo ya mattress sasa imesimama kidogo. Tunataka tuungane pamoja, tuende tufanye kwa mkutano kidogo, pengine watuchimbie choo. Sasa ni ile changamoto ndio tuko nayo sasa. Kukula pengine tunaweza pata, tumepata kachakula, lakini mahali penye tunaenda kujisaidia ni ngumu, na tungependa kweli kama government inatusikia tujengee vyoo, alafu na mahali pa kujikinga. Unajua sisi watu wa jua kali tumesahaulika kabisa. Wakikuja wao wanasema ni mama mboga na wale wa potapota, lakini sisi wa jua kali wa kuuza manguo na vitu vingine hizi kweli hata sheti tu ya kukaa tu kwa sheti ni ngumu.
Kulingana na vile hii soko ya Nalondo ilianza vizuri wakati Lusaka wanu alikuja akatuletea mataa hapa kidogo, tukatengenezewa hii soko, at least ikakuwako soko. Lakini tangu wakati Lusaka alienda hiyo term yake ya kwanza mpaka wa saa hii soko hatuja na wodi tatu. Kuna wodi ya West Nalondo, kuna Chwele Kabuchai, kuna Luuya Bwaki. Katikati ya hii soko, ukieleza MCA yote anasema hiyo soko si zaidi yake. Ukiuliza huko anasema hiyo soko si zaidi yake. So ni kumaanisha hii soko ya Nalondo lazima ijijenge yenyewe, kwa sababu hatuoni MCA yote mwenye anaweza kaa na ama simama mahali na aseme atatusaidia ikue. So mimi nilikuwa naomba ile ushuru yenye wanajengaga wanashanya kwa hii soko ya Nalondo iwe ikuje kutusaidia sisi Nalondo, tupate vile wanaweza tujengea choo. Hakuna choo, ikikuja hapa kitu saa 1 hakuna mataa. Alafu juzi watu wa revenue collector wamekuja wakatudanganya kwamba wanakuja kutengeneza choo mwaka jana, tukangoja kama saa hii ni miezi 6. So sisi tunaomba ile ushuru yenye wanasanya kwa hii soko ya Nalondo, tafadhali gavana na ofisi yako mtusaidie. Soko ya Nalondo ni the largest to the Chwele kwa hii sub county. Soko ya Nalondo ni namba 2. Mtusaidie tusanye ushuru, mkisanya ushuru mtuletee pia sisi maendeleo. Hizi taa mnatuletea za sola, hizo taa wakati mnatengeneza mkishamaliza zinakufa. Sisi tunaomba mtuletee mataa zile mnaweka kwa post za stima, hizo ndio at least. Soko iko hapa inaitwa Rurende, ni soko ndogo sana, hata iko na maduka tatu peke yake, lakini mmeweka huko mataa za stima. So sisi tunaomba gavana na timu yako ukuje immediately na utuambie vile utatusaidia, haswa saa hii dumping site kwa hii soko Nalondo. Dumping site hakuna, wanasanya uchafu kila pahali. Kuna watu wamegonjeka diarrhea, wanapelekwa Bungoma kutibiwa kwa sababu ya hii dumping site Nalondo hakuna.
Kama tulikuwa tunauza Disemba mwezi wa 11 tulikuwa tunauza, lakini saa hii mambo na biashara haiwezi fanya, tunakaa tunachomeka na jua. Kitu ya saa hii yenye inatembea ni vitabu na wazazi wanapeleka pesa shuleni, wanashughulikia mambo na watoto shuleni, lakini saa hii na mambo na biashara cabbage haiuzi mzuri. Tulikuwa nauza 30 50, hadi nauza cabbage tatu shilingi 20. Na sasa saa hii maisha ni kung'ang'ana tu, unakuuza kukimbia kijioni kitu saa 2 utakuwa umeumia, na hata zingine huwa tunasindikiza nyumbani. Kwa mambo na cabbage saa hii hazitembei sokoni. Wengi wanataka cabbage za kukopa, alafu baada ya wiki next Wednesday ndio kuja wakupee pesa. Sasa ikibaki inabidi tunawaachia. So tunakuza kuwachai pesa. Natoa saa hii hata tutoe ushuru kwa saa tunang'ang'ana hata kwa hii soko hatuna chochote. Kusaidia hata kukosoa tu hakuna mahali pa kusaidia. Sasa kuona hata kutoa ushuru hatutoa. Maisha.
Tunahitaji hata utengeneze choo kwa hii soko, alafu na mahali penye hata tunaweza kwenda kujificha hata ndio tukojoe.
Mimi ni mkaaji wa Nalondo, lakini nafanya biashara hapa kwa soko ya Nalondo. Nauza mahindi na kuna shule ya wimbi na njugu hapa Nalondo kwa soko. Mix ni shilingi 200, alafu pia nauza shilingi 250. Upande wa wimbi nao nauza shilingi 300 kwa sababu tunatoa wimbi mbali, tunatoa Uganda na tunauza kwa korokoro ya mabati. Alafu hii mahindi nayo nauza shilingi 95 kwa jua kali, alafu watu wenye wanakula korokoro moja moja nauza shilingi 100. Gunia ni shilingi 3,800 ni korokoro 40. Tunang'ang'ana polepole, lakini sio kama huko nyuma, kama wakulima wa kali ya mahindi huko nyumbani, lakini inatupeleka polepole, sio kama huko nyuma venye ilikuwa inatupeleka. Tunapitia changamoto ndio, lakini tunakazana tu. Kwa hii soko hatuna choo, tunatumia tu choo ya hizi kama tuna rentals za nyuma, lakini soko yenyewe hatuna choo. Tunaomba tu gavana atusaidie tutengenezee choo kwa hizi soko. Tunapitia changamoto upande wa choo.
Mimi ni mfanyabiashara wa cereals, nauza tuseme hizi soya beans, ndengu, mihogo, na kuna wimbi, maharagwe. Sasa hivi venye wananunua sasa hivi wananunua hivi vya kupanda mboga, hizi simsim kwa 500 kwa kilo moja. Kuna ndengu 350, 280 wimbi. Sasa hii hizo time na hizi ni ndengu za mrefu, hizi tunauza 250. Kuna mtama pale 160, kuna soya beans 250, kuna maharagwe 300. Yeah, changamoto tunapitia hii soko, like tuseme umenunua kitu, watu wanaanza kucomplain unauza bei kali, but sema aje, wanauza bei kali, inategemea venye tumetoa huko Uganda, sisi tumetoa huku na kuleta huku. Changamoto zingine zenye tunapitia hii soko, like kukosa ushuru, wenye wanatoa ushuru hawatutaki of which hatujajengewa kama choo nini, hatuna place ya kujisaidia. Alafu pia hii soko hatuna, hatujajengewa tuseme place, tuseme kama shed hatuna. Yeah, that's it. Tunaweza ambia county at least watujengee choo, place yenye tutajisaidia, shed, watujengee pia soko. Yeah.
Mimi ni mfanyabiashara, nauza manguo, plastics, viatu na bags, lakini biashara imekuwa ngumu sana. Hata wanunuzi hawako, wakujoin hawajajoin shule. Saa hizi ni kupambana tu kuokota moja kwa moja tu. Sasa tunaomba serikali itusaidie. Unakaa hata kulipa renti imekuwa ngumu, karibu wanataka watufungie manyumba. Ndio kila kitu license iko hapo, lakini pesa hakuna. Serikali tunaomba itusaidie. Security sio mzuri katika Nalondo hii, choo hakuna na tunalipa tunakata license. Sasa hatujui shida ni nini. Tunaomba tu watusaidie, kama na tusaidie watu wa Bungoma wa Nalondo.